Mtume anasema usithubutu hata kidogo kutamani dunia kwa macho yako na mapambo yake. Kila utakapoona mapambo ya kidunia sema daima, Allahumma innal aisha aishul akhirah, ewe Allah, haya si maisha, maisha bora ni maisha ya akhirah.
Tangulizi kwa mtu ambaye anajulikana huwa sio kwa kweli ghaniyun ani taarif, hana haja. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh NURDEEN KISHKI atupe inshallah yale aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Nuruddin, falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu alayhi wasallam. Nikiwa katika silsila ya da'wa zangu na hatimaye Allah leo ametuandikia muhadhara katika msikiti huu, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Ama katika Suratul A'la Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir fa in nafa'ati dhikra, kumbusha, hakika ukumbusho ndio wenye kufaa. Katika aya nyingine anasema sayadhakkaru man yakhsha, atakayekumbuka baada ya kukumbushwa akawa mwenye kufanyia kazi yale aliyokumbushwa, hao ndio wenye sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba ndugu Waislamu, juzi Jumamosi na jana Jumapili tulikuwa mkoani Shinyanga, tumepita Kahama na vijiji mbalimbali, takriban vijiji kama 6 au 7, na kila ninapozungumza najikuta kwamba naendelea kudhoofika, na ndivyo mwanadamu alivyo, na Allah anasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu siku zote ameumbwa akiwa ni dhaifu. Anwani ya muhadhara ambao nimependa kuwasilisha katika msikiti huu, anwanu muhadharatina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah ta'ala, yaqul la nuaniq ad-dunya. Ndugu Islam, ni anwani ambayo ni nzito sana. Nimeamua kujibebesha anwani nzito kama hiyo, hali ya kuwa nina uchovu wa kiasi fulani. Anwani inasema, ndugu Waislam, tusiikumbatie dunia. Katika suratu Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sisi Waislamu kuwa dunia si chochote wala si lolote. Anasema innama mathalu lhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, kisha akasema fakhtalata bihi, ni kama maji kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, maji haya yakachanganyika na mimea ya ardhi. Bila shaka majani, mimea, mabustani, mashamba hupendeza kwa mandhari hiyo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am. Kisha akasema hatta mimma ya'kulu an-nasu wal an'am. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wadhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Baada ya mvua kushuka na majani na mimea kupendeza, mimea ambayo huliwa na wanadamu na mengine huliwa na wanyama, mpaka wale wanadamu wakafurahia hali hiyo na wakadhani kwamba khalas wao hawana shida ya kitu chochote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataha amruna laylan au naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kisha anasema ghafla nikateremsha adhabu yangu, nikawa mwenye kuiteketeza hiyo shamba na kuiunguza. Na ulama umma wanasema Falimadha lam yuhaddid Allah subhanahu wa ta'ala waqta maji amruhu? Anasema ataha amruna laylan au naharan. Yeye anafahamu ya kwamba pindi anapoleta adhabu yake kuangamiza mashamba au kuiangamiza dunia, anafahamu kwamba adhabu yake itafika muda gani na taimu gani na dakika gani na sekunde gani. Lakini anasema amri yangu itakapowafikia usiku au mchana. Ulama umma wakasema aya hii ni dalili tosha kwamba masaa ya dunia hayalingani. Yani Allah alikuwa anakusudia amri yangu itatoka katika wakati ule ule nilioupanga mimi, lakini itakapofika kwa watu, watu hawa itawafikia mchana na wengine itawafikia usiku. Mabadiliko haya yaliyopo katika ulimwengu hivi sasa, sisi Mwanza tumeswali magharibi takriban saa 1 na dakika kasoro dakika 10, wakati watu wa Dar es Salaam wameshasali tokea saa 12 dakika 25, au hivi sasa ni usiku wa manane katika nchi ya wenzetu. Hii aya wanachukulia istimbat baadhi ya ulama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayo aliyajua tokea zamani. Ama katika suratu Al-Kahf Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wapigia mfano kuhusiana na maisha haya ya kidunia, ni sawa na maji tuliyoteremsha kutoka mawinguni yakachanganyika na mimea ya ardhi, kisha ikaja amri ya Allah, shamba hilo au mimea ikaunguzwa haraka na kufyekwa. Yani dunia vyovyote itakavyokuwa, kama wanavyosema alhadarim, yaum asal wa yaum basal. Haitowezekana siku zote dunia kuwa nzuri kwetu sisi ndugu Waislamu, lakini sisi wanadamu hatuna ibra kutokana na aya hizi. Katika suratu Al-Hadid Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun, lazima mufahamu, fahamuni ya kwamba hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni mchezo tu. La'ibun wa lahwun, ni michezo na ni upuuzi. Wazinatun, na ni mapambo tu. Watafakhurun bainakum, na ni kujifakharisha nyinyi kwa nyinyi baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kila moja kujidai kwamba yeye amemzidi mwenzie kwa mali na kwa watoto. Kisha akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuh, mwanadamu anadanganyika na maisha ya dunia sawa na mkulima pindi anapodanganyika na shamba lake inaponyeshewa na mvua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuh thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadid. Kama ilivyo hakuna shamba itakayoendelea kupendeza au bustani au mimea, hivi ndivyo ilivyo dunia kwetu sisi, haitoendelea kuwa tamu kwetu, iko siku lazima utamu huu ukatike. Kisha akasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa upuuzi wenye kudanganya watu, istarehe yenye kudanganya watu. Ndugu Waislamu, katika suratu Fatir Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq, enyi watu fahamuni ya kwamba ahadi ya Allah ni ya haki kabisa. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, basi maisha ya dunia isije kawadanganya, na mdanganyaji ambaye ni shaitan Iblis asije akawadanganya mkamaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia. Wa kama huwa ma'rufun, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ambalo ni kwa ajili ya akhira, ni pahala pa kulima na mavuno ni siku ya akhira. Walidhalika moja katika ulamaul umma anasema ya kwamba katika suratu Al-Mulk aya za kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi uhai wetu na umauti wetu ni mtihani kwetu sisi, pale aliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba uhai na umauti ili apate kuwapima, ni shule dunia. Falimadha lam yaqul liyabluwakum ayyukum aktharu amala? Lianna Allah la yanzuru ila kathrati al-a'mal, inma yanzuru ila salih al-a'mal. Anasema ili apate kuwapima ajue nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Ulama umma wanasema Allah hakusema ili apate kuwapima apate kujua nani katika nyinyi ana matendo mengi. Haangalii wingi wa matendo, bali anaangalia uchache wa matendo na uzuri wa matendo. Ndugu Waislamu, baada ya kusema ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya ahadi ya Allah ni ya haki, fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, maisha ya dunia yasije yakawadanganya mkamaasi Allah mkamsahau Allah, na ibilisi mdanganyaji asije akawashughulisha na Allah subhanahu wa ta'ala na akawadanganya. Kisha akasema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitan kwani nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika anawaita siku zote kundi lake ili wapate kuwa katika watu wa motoni. Ndugu Waislamu, ama ukija katika juzu amma, sura zilizokuwa ndogo ndogo, katika suratul A'la Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, lakini nyinyi mnatukuza zaidi maisha ya dunia, mmefanya ni pahala pa kudumu, hali ya kuwa akhira ndiyo bora zaidi na ndiyo pahala pa kudumu. Walidhalika thabata an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mabega yake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Anamwambia na kuhusia kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa, lakini tumejisahau, tumeifanya dunia kuwa ndiyo pahala pa kudumu. Walidhalika Abdullah ibn Umar baada ya kusikia maneno haya min hadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, anasema Abdullah ibn Umar baada ya Mtume kumwambia ishi katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, naye akasema idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, utakapopata bakhti ya kuingia jioni usitegemee kama utafika asubuhi ya kesho. Vile vile ukipata bakhti ya kufika asubuhi usitegemee kama utafika jioni yake. Laiti tungeishi kwa system ya hadithi hii, sote tungekuwa imani zetu ziko juu, imani zisingekuwa dhaifu. Walidhalika yaqulu ash-sha'ir tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri Idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila alfajri. Kisha akasema fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم وقد قبضت أجسادهم في ظلمة القبر فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يسير إلى القبر. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri. Tumia hii dunia katika kuchuma kwa ajili ya akhira. Walidhalika fi surati Tauba, fi surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kithirisheni mambo ya kheri, hakika zawadi bora atakayoondoka nao mwanadamu kuelekea akhira ni ucha Mungu. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri. Daima chuma mema, tanguliza kwa ajili ya akhira, jenga maisha yako ya akhira, hakika yako hujui chochote wewe. Idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila alfajri, ukipata bakhti ya kuingia jioni hivi unao hakika kama utafika alfajiri ya kesho? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao walikuwa na afya zao wamekufa bila ya ugonjwa yoyote. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wangapi waliokuwa wagonjwa hadi ndugu wanakata tamaa kwamba huyu leo kesho tutamsindikiza kumpeleka kaburini, lakini hatimaye akapona na akaendelea kuishi. Wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim, watoto wangapi ambao wachanga wamezaliwa, wazazi wakawa wanafurahia, alhamdulillah, nimepata kitoto kizuri, huyu kesho atakuja kunisaidia. Lakini waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, lakini katika usiku wa Lailatul Qadri tayari Allah ameshatia tiki kwamba atakufa hali ya kuwa ni mchanga. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha waqad qubidat arwahuhum fi dhulmati alqabri. Mabwana harusi na mabibi harusi wangapi walioandaliwa kwa ajili ya furaha ya harusi, lakini tayari Allah ameshaandika ya kwamba hawatolala katika kitanda cha harusi, bali watalala katika giza ya kaburi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan, vijana wangapi ambao wameamka asubuhi hali ya kuwa wanapanga maisha yao kwamba nitakwenda kazini leo, nitafanya hiki na hiki, lakini wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, kumbe sanda yake siku hiyo Allah ameshaandika itapatikana katika duka fulani na mwenyewe hana habari hata kidogo. Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri. Ishi utakavyoishi, atakayeishi miaka 1000 au 2000, iko siku lazima atalala kaburini. Walidhalika yaqulu sha'irun akhar, mmoja katika wanawachuoni watu wa shi'r, wa inna min ash-shi'ri la hikma kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Mwanadamu atakapokufa hatopata nyumba ya salama ya kuishi isipokuwa nyumba ambayo aliamua kuijenga mwenyewe tokea duniani. Akiijenga nyumba yake kwa kheri, basi atakaa kwa salama na amani, na akijenga nyumba yake kwa shari, basi nyumba haitokalika ndani yake. Walidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, kila mwanadamu ana nyumba mbili akhera, nyumba sehemu ya moto na nyumba sehemu ya pepo. Atakapookoka na adhabu ya Allah akapelekwa peponi, ataambiwa ile ilikuwa ni sehemu yako ya motoni, lakini wewe umeokoka na adhabu ya Mungu. Ndugu Waislam, katika suratu Duha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal akhiratu khairun wa abqa.
Na akhira ni bora kwenu na ni maisha ya kudumu. Ama ukija katika aya zingine, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba dunia si chochote wala si lolote. Katika suratu An-Nisa, pale katika suratu Ali Imran anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwamati walan'ami walharth. Mwanadamu amepambiwa kupenda matamanio ya kuoa na kupenda watoto, kupenda mali, wanyama, mashamba. Baada ya kuelezea vitu vyote vya thamani vinavyothaminiwa duniani na wanadamu, akasema dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul maab. Yote haya ni vitu vya kipuzi kabisa, ni starehe ya kudanganya kidunia, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye makazi mema. Ndugu Waislamu, katika suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia an na'mala lil-akhirah 80% wa na'mal lid-dunya 20%, amma nahnu na'malu lid-dunya 99% wa na'malu lil-akhirah واحد فقط. Katika suratul Qasas anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard innahu la yuhibbul mufsidin. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tumia kila alichokupa Allah kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhira. Tumia ulimi wako kwa kufanya kheri mbalimbali ili upate akhira. Tumia nguvu zako ili upate maisha bora ya akhira. Tumia pumzi zako, tumia kila alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhira. Qaddama al-akhirah an ad-dunya. Kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya. Angelisema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa tukahangaikia akhira 100% tukasahau dunia na watoto wetu kuwatafutia luqmatul aish. Lakini hapo hapo akatumia uadilifu akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, pamoja na kuitumikia akhira na kuitafuta akhira kwa hali na mali, usisahau nasibu yako katika dunia. Kisha akasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya mema kwa wanadamu wenzio ikiwa Allah atakufanyia mema. Idha jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu. Dunia ikikukalia vizuri, ikiwa Allah ameshakuandikia maisha yako ya dunia kuwa mazuri, basi na wewe jitahidi kuwafanyia ihsani wanadamu Waislamu wenzako, na elewe kwamba dunia annaha tataqallabu, yenye kugeuka geuka. Falaljudu yufniha idha hiya aqbalat wala albukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Kama umeandikiwa wewe kuishi maisha mazuri ya duniani hapa, hata ukisema utoe vipi katika njia za kheri hautofilisika. Na kama umeandikiwa wewe maisha kuwa magumu, hata uziwe vipi lazima utakuwa mwenye kufilisika. Ndugu Waislamu, katika suratu Takathur Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Alhaakumut takathur, mnadanganyika na uwingi wa kutafuta maisha mazuri ya kidunia. Hatta zurtumul maqabir, mkasahau mauti, mkasahau kufa, na ghafla tu mauti umewafikia hali ya kuwa ni mughaffalun, mkajikuta mmefika kaburini.
Kalla sawfa ta'lamun. Wafasiri wa Qur'ani wanasema si hivyo, duniani ulipuuza wewe mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, dunia ilikushughulisha wewe, lakini utakapolala usiku wa kwanza kaburini ndio utajua ukweli wa Allah. Wanasema thumma ya kwanza inahusu kaburi. Kalla sawfa ta'lamun, si hivyo utakuja kujua ndani ya kaburi. Thumma hii ya kwanza inahusu akhera. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha utakapofufuliwa utajua zaidi. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, si hivyo mtajua kabisa ilmu ya ukweli kabisa. Latarawunna al-jahim, mtashuhudia moto wa jahim kwa macho yenu. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin, mtaona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, na siku hiyo mtaulizwa juu ya neema alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, mmoja katika wanawachuoni anasema ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqu al-amal. Ewe aliyoshughulika na dunia daima na anadanganyika na pumzi zake na nguvu zake, ana matumaini mazuri ya kuendelea kuishi, elewa ya kwamba umauti unakuja ghafla ghafla na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako. Walidhalika fima rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aysha 'ayshu al-akhirah. Mtume anasema usithubutu hata kidogo kutamani dunia kwa macho yako na mapambo yake. Kila utakapoona mapambo ya kidunia sema daima Allahumma innal aisha aishul akhirah, ewe Allah, haya si maisha, maisha bora ni maisha ya akhirah. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin wa huwa fil qailula, mmoja katika masiku alipumzika Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizi wa mchana, na alikuwa akipenda usingizi wa mchana. Alilalia hasir, si carpet kama hizi au zulia kama hizi, zile ambazo zina njia njia. Bwana Mtume alivua shati yake au kanzu yake, amelala tumbo wazi. Alipoamka sallallahu alaihi wasallam, mwili wote ukawa una alama za ramani. Kama mnavyojua kawaida ya mkeka ukilalia hivi hivi lazima inatoa alama. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akawa mwenye kusikitika, anasema wewe ni mtume wa Allah, khairu khalqillah Muhammad ibn Abdullah, unalala maisha kama haya dhalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, ama tarda an takuna ad-dunya lahum wa takuna lana al-akhirah? Hivi Umar, wewe unathamini dunia? Hivi wewe hauko radhi sisi kupewa akhira na wao kupewa dunia? Walidhalika katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Mtume anasema dunia ni jela ya Muislamu, lakini ni pepo ya kafir. Nanyi mtaniambia makafir mashaallah, wengi wao wanaishi maisha mazuri kabisa, wanaendelea kukufuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wayattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla ونصله جهنم وساءت مصيرا. Yoyote atakayemsumbua mtume akaenda kinyume na njia ya haki, njia ya waumini, huko huko aliko tutamuelekeza na kumpanulia mambo yake. Ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Walidhalika katika hadithi nyingine anasema inna mimma akhafu alaykum an tuftaha ad-dunya alaykum, hakika katika mambo ambayo mimi nayahofia sana juu yenu ummati wangu ni kufunguliwa dunia, wazinataha, na mapambo yake. Fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum, ikawa dunia wakati huo ikawaangamiza kama ilivyopata kuangamiza waliokuwa kabla yenu. Ndugu Waislam, mpaka Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Saidul Khatir anasema kwamba dunia ma daqqat qalba ayi muslim illa wadakhalathu, dunia ilijaribu kugonga hodi katika vifua, katika nyoyo za Waislamu. Hakuna mtu aliyekataa kufungua mlango wa moyo wake dunia usiingie, hata ulama, mpaka wanawachuoni dunia ilipogonga hodi katika vifua vyao, katika nyoyo zao, wakamwambia ahlan wa sahlan wa marhaba, dunia ikawa yenye kuingia. Walidhalika katika Suratul A'raf, ili uweze kuamini kwamba dunia haikuacha chochote, katika Suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba alimteua alim katika ulama wa Bani Israil min ummati Musa alayhi salam. Katika umma wa Musa Allah alimteua mtu mmoja mwana wa chuoni, fa'atahu ismahu al-a'zam. Katika majina ya Allah 99 ulama umma wanasema kuna jina moja inaitwa Ismullahi al-A'zam. Yote ni matukufu, lakini moja imezidi kwa utukufu, na haikuja hadithi sahihi sarih iliyoweka wazi kwamba Ismullahi al-A'zam ni ipi, bali ulama wamejitahidi kuelezea. Wako wanaosema ni Allah jina la kwanza, wako wanasema ni Ar-Rahman Ar-Rahim, wako wanasema inapatikana katika wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa Ar-Rahmanur Rahim. Almuhim ni jitihada za ulama umma, lakini huyu alipata bakhti ya kupewa Ismullahi al-A'zam. Allah alimfungulia Taurat, kitabu chake, kitabu kilichoteremshwa juu ya Musa alayhi salam. Aliteuliwa na Allah. Musa mwenyewe anapokuwa na matatizo katika umma wake, wakati mwingine anamwambia tuombee kwa Allah, japo yeye ni mtume, lakini anamwambia pia na wewe tuombee kwa Allah. Lakini futihat ad-dunya alayhi fanasiya Allah wa nasiya al-akhirah. Alipopewa dunia akatupa Taurati pembeni, akasahau jina la Allah tukufu. Katika Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadrib, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Qasas, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Ewe Muhammad, wasomee umma wako yule ambaye tulimpa aya zetu. Rakiz mai ayuha almuslim, atainahu ayatina, sisi tulimpa aya zetu. Neema iliyoje! Mwenyewe anaamua kukuteua na anakupa Taurat, lakini aish fansalakha minha, yeye akakataa, akaona huo ni udarweshi, akaona duniani hawezi kupata heshima ikiwa atakuwa alim au sheikh au atakuwa mtu aliyehifadhi Taurat. Fansalakha minha, akajivua na aya zangu. Faatba'ahu shaitan, shaitani ndipo akamfuata, ndipo akawa qarin wake, ndipo akawa rafiki yake. Fakana min alghawin, akawa mwenye kuangamia. Wakati ule kabla hajafuata dunia na kuikombatia dunia na kutupa kitabu cha Allah Taurat, shaitani alikuwa anamogopa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya ya pili, walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Lau tungelitaka tungeendelea kumpanisha daraja siku hadi siku kupitia katika aya zetu hizi, kupitia katika kitabu changu cha At-Taura, lakini yeye alikataa. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa, lakini yeye mali alizopewa, dunia aliyopewa, akapokea kwa mikono miwili, Akaona kwamba sasa maisha yangu sina wasiwasi, mpaka wajukuu zangu watukuu zangu watakula. Wattabaa hawa, akawa mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Nini hukumu ya Allah imekuja katika tafsiri ya Ibn Kathir na katika tafsiri ya al-Imam al-Azim al-Imam at-Tabari katika Jami'ul Bayan. Ukiangalia katika Sura al-A'raf, ulama wote wanakubaliana kwamba alikuwa anaitwa Bal'am ibn Aura, na baadhi yao wanasema ni Bal'am, ain ongeza alif, na wako waliosema kwamba ain haiongezwi alif, inakuwa ni Bal'am tu. Almuhim Bal'am au Bal'am ibn Aura ndio alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu alikuwa. Allah alimteua, alimpa kitabu chake, akawa katika umma wa Musa, akawa mshauri mkubwa wa Musa. Musa alayhi salam, mmoja katika masiku alimtuma kwa mfalme wa Madian, akamwambia nenda kwa mfalme wa Madian, kamlingania ujumbe wa Allah, akubali kunifuata mimi mtume wa Mwenyezi Mungu Musa, akubali kufuata mafundisho ya kitabu cha Allah at-Taurat. Nenda kamlingania yule mfalme ambaye anaabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na umma wake. Alipofika Madian, mfalme akamwambia Musa, wa nini wewe? Maisha yako magumu, we mtu mzito, we msomi, we umepewa kitabu cha Allah, wewe Musa mwenyewe umemzidi, umepewa ismullahi al-a'zam, wewe ndo wewe unakubali kutumwa na Musa kijana kama wewe, unadhalilika wewe, hutaki dunia wewe, njoo angalie hii villa. Akafunguliwa mlango wa villa, akachanganyikiwa. Una mke? Akasema la. Akasema njoo uchague mtoto unayemtaka mwenyewe katika mji wa Madian. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungelitaka tungemnyanyua daraja siku hadi siku kupitia katika aya zetu, walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini yeye ameamua kwamba aliyoyapata katika dunia kama ataishi milele katika ulimwengu. Wattabaa hawah, akafuata matamanio ya nafsi yake. Hukumu ya Allah iliyokuja. Sijawahi kusoma Qur'ani sehemu Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu na kumdhalilisha kama alivyomdhalilisha bwana Bal'am. Mnajua Allah alimfanya nini? Aya inakuja, famathaluhu kamathalil kalb, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, mfano wake nikamfanya kama mfano wa mbwa. Ibn Kathir anasema ulimi wake Allah aliurefusha ukawa kama tai juu ya kifua chake. Mbwa akibeba mzigo anahema, ulimi uko nje. Mbwa asipobeba mzigo ulimi uko nje, naye akawa masaa 24 ulimi kama mbwa. Limadha kullu hadha? Nasiya al-akhirah wa anaqa ad-dunya, alisahau akhira na akaikumbatia dunia. Ndugu Waislamu, na kama mnavyoshuhudia zama hizi, Waislamu wa zama hizi wa karne hii, wanawachuoni wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana husda, kila mmoja anatafuta dunia. Walidhalika katika Saidul Khatir ukurasa wa 25, Ibn al-Qayyim rahimahullah, alimun min ulamai al-umma, anasema ya kwamba taamaltu at-tahasuda baina al-ulama faraitu man sha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulama al-akhirah yatawadduna wala yatahasadun. Anasema mimi nimezingatia kwa nini mashekhe wanagombania dunia. Huko tuliko, wakati tunapita njiani tumefika sehemu, nyinyi mnajua zaidi, mimi ni mgeni, panaitwa Isaka. Tumejaribu kukutana na baadhi ya Waislamu vijana, wanatuelezea matatizo yaliyopo. Wametuambia kijiji kidogo kipo karibu na hiyo Isaka, kwa ndani kidogo tu kuna msikiti, kiongozi wa msikiti sala hata moja aswali, alafu yeye anapanga na anapangua safu ya waumini msikitini kama remote vile, anaendesha msikiti akiwa nyumbani kwake. Kila atakapoletwa kijana mzuri mwenye ilmu akaweza kidogo kuelimisha watu katika msikiti, usiku anamwendea kwa njia ya uwanga na mkaba. Ndio tulipofikia Waislamu wa zama hizi. Hata mashekhe wenyewe, illa man rahima Allah, anaposimama mtu mimbarini atazungumza atakapozungumza, maneno yake atakuwa lazima anamgonga mwenzake.
Baada ya kuelimisha umma, vijana sasa hivi wameamka, wanataka kujua dini. Baada ya kutoa vitu vyenye faida, tunafarakanisha baina ya umma. Ummatun tajma'uha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Labda hapa Mwanza mambo hayo hayapo, lakini huko Dar es Salaam, mimi huwa naita Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Shekhe tunaye kule, Sheikh Mustafa anajua malumbano ya Dar es Salaam. Sheikh Ali, Sheikh Ali. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema taamaltu tahasuda baina al-ulama, nimekaa nimezingatia kwa nini mashekhe hawapendani, kwa nini wanawachuoni hawako karibu. Wachezaji wa mpira wanapendana, wana miziki wanatembeleana, mashekhe hapana, illa man rahima Allah. Kwa nini anasema taamaltu tahasuda baina alulama, nimetafakari kwa nini mashekhe wanahusudiana, kwa nini kila mmoja anatafuta shuhra, anatafuta dunia kuliko mwenzake. Anasema faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nimegundua chanzo chake kila mmoja anapenda dunia. Kisha akasema fa inna ulama al-akhirah yatawadduna wala yatahasadun, lakini wanawachuoni walioipenda akhira, walioidharau dunia, wakafanya dunia kumbe ni sehemu ya kupita, anasema basi wao wanaenziana, wanapendana, wanakuwa karibu na wala hawahusudiani hata kidogo. Walidhalika al-Imam Shafi'i anasema inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha saira al-a'mali sufuna. Hakika Allah anawaja ambao ni wajanja sana, wana akili ya ziada. Angalia Allah anawasifu waja wake, alafu tazama mimi na wewe tumo katika hao. Al-Imam Shafi'i anasifu waja wa Allah, inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah anawaja wenye akili ya ziada. Kwa nini wana akili ya ziada? Kwa nini wamekuwa mahodari kiasi hicho? Kwa nini Shafi'i unawasifu kiasi hicho? Anasema talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa dunia talaka tatu na wakaogopa fitna zake na misukosuko yake na mitihani yake. Nadharu fiha, nadharu fiha, wakaitazama dunia kwa jicho la ibra, kwa jicho la mazingatio. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, pindi walipogundua kwamba dunia si makazi kwa wale waliokuwa hai, jaaluha lujjatan, dunia wakaifanya kama mawimbi. Watakhadhu fiha saira al-a'mali watana, kisha wakatengeneza matendo yao kwa uzuri kabisa ili wakaweza kupita katika mawimbi mazito kama hayo. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Ankabut anasema wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun, hakika maisha ya dunia ndio maisha, lau kama wangelijua hawa wanadamu. Maisha ya akhira ndio maisha bora, lau kama wangejua hawa wanadamu. Ayat mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala yahuthuna, anatuhimiza tujue thamani ya akhira na tuipuze hii dunia. Ama ukija katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mad-dunya fil akhirati illa ka usbi'i ahadikum yudkhiluha fil yammi thumma yukhrijuha, dunia si chochote kabisa mbele ya akhira. Mfano wa dunia na akhira ni mmoja wenu achukue kidole chake adumbukize ndani ya kisima cha maji, atakapotoa inatoka nini? Umeingiza maji na inatoka, rangi ya kidole chako ni hicho hicho tu. Ndivyo akhira ilivyo mbele ya dunia. Ndugu Waislamu, mmoja katika wasemaji anasema tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri, kithirisha kufanya ucha Mungu, hakika yako hujui chochote.
Kisha akasema wasari' fil khairati fi man yusari'u, kuwa mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Famal malu wal ahluna illa wadai'u, haikuwa mali na watoto isipokuwa ni amana. Wala budda min yawmin an turadda alwadai'u, na iko siku lazima amana irudi kwa wenyewe. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi wewe ni maiti tu. Wahbab ma shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende umtakaye, iko siku utaachana naye. Nabiyullahi Nuh alayhi salam asha 1000 sanatin illa 50 ama, 950 sana ash fi hadhihi dunya. Madha hadath? لما جاءه ملك الموت ليقبض روحه الطاهرة سألوه أهله كيف رأيت الدنيا؟ قال رأيت الدنيا كدار له بابان، كأنني خرجت من باب الأول كأنني دخلت من باب الأول وخرجت من باب الثاني. Watu wanakuja kumzuru Nuh alayhi salam, umeishi miaka 950, hakuna mtu aliyoifaidi dunia kama wewe. Hebu tufahamishe basi dunia, umetesa vya kutosha. Anasema si chochote wala si lolote. Kuishi kwangu miaka 950, hii dunia nimeiona kama nyumba ambayo ina milango miwili. Nahisi nimeingilia mlango wa mbele na nimetokea mlango wa wane, ndio uhai wangu kaishi hapo. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nazi'at anatuambia fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Imma yule atakayevunja mipaka ya Allah, hakujali uzito wa Allah, hakujali ujumbe wa Allah, yeye anafanya maasi, anamaasi Allah, anamkufuru Allah, anavuka mipaka yake. Wa athara alhayata ad-dunya, na akatukuza zaidi maisha ya dunia, akaona ndiyo maisha bora, ndiyo sehemu ambayo amefika. Anasema fa innal jahima hiya almawa, hakika mafikio yake siku ya kiyama ni moto wa jahim, waliyadhu billah. Kisha akawasifu wacha Mungu akasema wa amma man khafa maqama rabbih ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ama yule atakayeogopa kusimamishwa katika mahakama ya Allah, mahakama isiyohitaji shahidi, mahakama isiyohitaji wakili, viungo vyako vitatoa ushahidi. Ndugu Muislamu, alyawma nakhtimu ala afwahihim, mdomo kwa sababu ni ubishi, ulimi ni mbishi, unapigwa muhuri. Watukallimuna aidihim, mikono itasema madhambi mangapi imeingiza. Watashhadu arjuluhum, miguu itatoa ushahidi sehemu ngapi za shari ilikwenda. Tena katika suratu Fussilat ngozi itaongea, mpaka mwanadamu ataiuliza ngozi yake, lima shahidta alaina, ngozi yangu mimi nilikuwa nakupaka rosheni mbalimbali, nilikuwa nakujali mimi wewe, leo unaniumbua, unanitolea ushahidi kwamba nimefanya kadha na kadha. Ngozi nasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sio mimi bana, usitulaumu sisi bana. Allah ambaye anasababisha kila kitu kutamka ndio aliyetutamsha sisi. Tumeambiwa tuseme na tumekuwa tayari kusema. Kwa hiyo فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Mwangalia Umar ibn Abdul Aziz ambaye ulama umma wanasema lau kama ukhalifa kama ingelikuwa inaruhusiwa khalifa watano lakana Umar ibn Abdul Aziz al-khalifa al-khamisa, angelikuwa ni khalifa watano. Wakati anakufa ni Amirul Mu'minin, dunia aliikamata kwa mikono yake na hakuongoza hata mwaka mmoja. Aliuawa kwa kutiliwa sumu, lianno kipindi chake kilikuwa ni kipindi cha Cha baraka. Hakuonekana mwombaji hata moja barabarani katika zama za Umar ibn Abdul Aziz. Aliwaita jamaa shabab al-uzzab, aliwaita vijana mabachela, akamwambia kwa nini huoi? Moja moja anamhoji, kila mmoja anamwambia, anamshtakia kuhusu pesa na mali. Anasema nitakununulia nyumba kutoka katika baitu mali almuslimin na nitakupa unachotaka uowe. Vijana wanasema alhamdulillah, mimi nasubiri hiyo. Fazawaja shabab, kawaozesha vijana wote. Anawapata Waislamu moja mmoja ambao wanakaa katika nyumba za kupanga, anawauliza kwa nini unapanga nyumba? Anasema uwezo sina kununua nyumba yangu. Fashtara baitan likulli muslim, akawanunulia kila Muislamu nyumba yake, mpaka imefika sehemu baitul mali imejaa, hakuna maskini. Umar ibn Abdul Aziz anabeba mali kwa mikono yake, anasimama barabarani, anampa mtu mzigo, anamwambia hapana, jazakallahu khair, mimi sistahiki kupokea, mimi mwenyewe na uwezo. Lakini wanadamu, neema inapokithiri ndipo wanadamu wajisahau, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nini wamefanya? Wakaona huyu mpuzi tu. Baada ya kuwaletea neema, baada ya kudhibiti mapato, baada ya kumwomba Allah usiku wa manane, kabla hakuwa khalifa alikuwa anavaa nguo za hariri, nguo za thamani. Alipokuwa khalifa alivua nguo zote. Kasri yake kulikuwa kumejaa wafanyakazi, lakini aliwatoa wote, akamwambia mke wake, kutaka pepo, kazi zangu zote zifanye kwa mkono wako. Umar ibn Abdul Aziz wakati anakufa anaambia watu wote umewachia maisha mazuri, watoto wako je? Alikuwa ana watoto 9. Akawaita watoto wake akasema niteni. Watoto wamefika, akasema mnahitaji akhira au mnahitaji dunia? Mke wake alikuwa anaitwa Fatima, na mke wake kamuita akamwambia chochote nilichokuwa nacho mimi ingiza katika baitu mali limuslimin. Mimi na wewe kama tuna watoto tunaumiza akili kwamba siku nikifa watakuwa wageni wa nani hawa? Tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshairi anasema alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri wa man dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-'asfuru shay'an ma'a an-nasri. Alaika bitaqwa Allah, mche Mola wako wewe. Ukishamcha Mungu tu riziki haina matatizo kwako. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, atakupa riziki kutoka katika njia nyingi kabisa pasina wewe kutegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi basi wewe unaogopa ufakiri wakati mtoaji wa riziki ni Allah? Faqad razaqa at-tayra, Allah ambaye anamruzuku ndege kila siku na samaki baharini. Walidhalika Mtume katika kipengele hichi anasema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan wa ta'udu butana. Lau kama mngemtegemea Allah kama ndege anavyomtegemea Allah, basi angekuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Ndege asubuhi anatoka nyumbani kwake hali ya kuwa tumboni hana kitu, anarudi hali ya kuwa ameshiba. Waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala al'asfuru shay'an ma'a an-nasri, anaidhani ya kwamba riziki inapatikana kwa nguvu na kwa uhodari, basi ndege mdogo asingeweza kukaa pamoja na kipanga akaweza kula naye. Umar ibn Abdul Aziz anaambia watoto wake, mnataka dunia, mnataka akhira. Watoto wetu zama hizi kabla hujafa watakuja na madaftari na mapeni, baba bora uniandikie, wewe unajua mimi naonewa kila siku. Na Mtume anasema la wasiya ba'da kitabillah, si ruhusa mzee kutoa wasia kwamba nagawa mali wakati anakufa, baada ya kuambia Allah Allah bisalah, na kuhusieni wanangu msiache sala, wanangu msimshirikishe Allah, wanangu pendeni dini. Atasema tu nyumba ya bichi apewe fulani, kitu fulani apewe fulani. Wakati Uislamu unasema si ruhusa kugawa wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameshagawa. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, ameshaeleza ndani ya Qur'ani kila moja atapata kiasi gani. Umar ibn Abdul Aziz anawauliza watoto wake, mnataka dunia au mnataka akhira? Kumbuka ya kwamba inapofika sikukuu, mimi na wewe tunakimbilia kuwanunulia watoto nguo za sikukuu.
Tena Eid al-Fitri na Eid al-Hajj siku hizi au tokea zamani ni kuna muda mfupi baina yao. Mtoto utamnunulia Eid al-Fitri nguo za Eid, na ikifika Eid al-Hajj nguo za Eid al-Fitri bado ni mpya, utamnunulia na zingine. Lakini inapofika siku ya Eid, watoto wake wanamwambia tunataka nguo, anawaambia laisa al-Eid liman labisa al-jadid walakin al-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Wanangu, vipi nyinyi mnapenda dunia kiasi hichi? Nini maana ya Eid bwana? Eid sio kuvaa mavazi mazuri, Eid ni kukumbuka siku ya Kiyama na kuogopa siku hiyo. Watoto wanatoa machozi mara mbili, anawaacha na ufakiri na baba anakufa. Anasema ya Fatima, chochote nilichomiliki mimi mpeleke katika baitu mali almuslimin. Anamwambia waihaka ya Umar, mume wangu umezidi sasa, nitakuwa mjane, nitakuwa mgeni wa nani mimi na watoto wangu? Akasema wallahi, kama mtaamua kuipuza dunia, Allah ataileta chini ya miguu yenu, lakini kama utaamua kuifikiria dunia itakukimbia. Naomba kila mlichokuwa nacho mtoe, lakini mimi naamini kabisa watoto wangu hawatakufa kwa njaa, kwa kuwa anakufa yupo katika makan rahib, katika sehemu nzito kabisa. Wakakubali. Anakufa Umar, watu wanachangisha sanda yake. Umar ambaye alimnunulia kila mtu nyumba, lakini watoto wake hawakufa njaa. Lesh? Kila Muislamu anapokutana na mtoto wa Umar njiani anakumbuka ihsani ya baba yake Umar alivyowafanyia, anamkirimu na anampa msaada. Hivi ndivyo ilivyo ndugu Waislamu. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Mwanachuoni anasema ad-dunya saa, dunia hii sawa sawa na saa moja, ij'alha ta'a, ifanye kuwa sawa sawa na taa. Saa hii itumie kwa kumtii Allah. An-nafsu tamaa, nafsi siku zote ina tamaa. Awidha alqanaa, izoeshe nafsi yako kukinai, pendezesha nafsi yako maisha ya akhira. Jenga nyumba zako za akhira kabla za dunia, na daima umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe maisha bora maa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, mpaka hapa sina budi ya kutoka nje ya muhadhara na kuwakumbusha jambo ambalo nimepata kukumbushwa na moja katika waumini huko Dar es Salaam tulikotoka sisi, kuonyesha kwamba ni akhiru zaman. Mimi nipo Dar es Salaam maeneo ya Temeke, kuna msikiti unaitwa Masjidul Ihsan Veterinary karibu na sheli za Oilcom, na ndio khatibu na imam katika msikiti huo. Nilifuatwa na baadhi ya mashabab na wakaniambia kuna wilaya karibu na Dar es Salaam, mkoa wa Pwani. Wilaya hiyo inaitwa wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Dundani. Kuna Muislamu tena kiongozi tena shekhe anajulikana, lakini yeye anadai kwamba huko ni nabii na mtume. Taarifa hii kabla haikutufikia, tulipata taarifa kuwa mtu huyo anaposwalisha salatul Jumaa, anapotoa khutba, badala kusimama juu ya mimbar akawaelekea umma kama mimi ninavyoelekea na kuwapa muhadhara, yeye anageuka kabisa anawapa mgongo, anaelekea kibla. Anasema misikiti yote duniani watu wamepotea. Khutba ya Ijumaa anatakiwa utoe kwa kuelekea kibla. Ushahidi wake fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, elekeza uso wako katika msikiti mtukufu wa Makka. Tulipokwenda kwake tukaswali salatul Jumaa katika msikiti huo, takriban saa 7 kasoro Ijumaa imeswaliwa. Ni msikiti wa udongo, ni kijijini kabisa, na ana majumba amejenga mengi, analaza wagonjwa, manake ni mganga pia. Tulipofika hapo tukaswali katika msikiti huo, shekhe huyo siku hiyo hakutoa khutba yeye, alitoa khutba mwanafunzi wake, amevaa suruali na shati, amesoma khutba ya Ijumaa. Fikiria mazingira ya vijijini wanavyothamini mavazi ya Kiislamu, lakini pamoja ni kijijini katoa khutba akiwa amevaa suruali na shati, na akaelekea kibla na akatupa mgongo, akasoma khutba yake pale takriban dakika 40. Alipomaliza tukataka kukutana na huyo shekhe, lakini zikaanza pale maombi na dua takriban saa 7:30 hadi saa 10.
Kwa lugha mbalimbali, Kifaransa, Kizaire.
Sio mambo ya kucheka.
Mambo mazito kabisa tumeyaona, na watu wakawa wanapandisha. Tukashindwa kuzungumza na shekhe siku hiyo, tukaondoka tumechoka, maana tulifika saa 4 asubuhi hadi saa 10. Tuliporudi tukachukua namba za simu za wanafunzi wake, maana yeye hatumii simu. Tukafanya mawasiliano, akatuambia shekhe yuko tayari kufanya mdahalo na nyinyi Ijumamosi inayokuja. Ijumamosi inayokuja tukafika hapo, tumekutana na huyo mzee. Mzee ni mkarimu, ana tabia njema, anapenda wageni, amejipamba na tabia zote nzuri. Kwa nini asiwe hivyo wakati anaamini yeye nabii? Lazima ajifanye kwa ni mwema sana, kwa sababu anajiona nabii. Tumefika pale tukakutana naye, tukaingia katika msikiti, tukaanza mdahalo. Akaanza kujieleza yeye, ndugu yangu huyu cameraman huyu anaitwa Saim Gwao, yuko na mwenzake anaitwa Umar Almas, wako katika msikiti wa Mtoro. Daima ninapokwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya mihadhara huwa wanafuatana na mimi kwa ajili ya kudhibiti hivi vitu kuwa sadaqatun jariya, alla Allah an yarhamana yawm alqiyamah. Tukawachukua na wakawa na rekodi. Mzee akaanza kujieleza, anaitwa Abdullah Salum, historia yake, namna alivyopewa utume. Lakini ana masharti mengi sana. Katika msikiti wake hakuna kucheka, hakuna kuguna, hakuna kutoa sauti yoyote, na simu ya mkononi ni miko. Tukazima simu watu wote, tunataka tufike lengo. Ana waumini 100. Na kina mama, na usiseme umevaa majalbabu ya Kiislamu, ukiwaona huwezi kuamini kama kina mama hawa wanaamini utume unaendelea. Alipoanza kujieleza huyo mzee akasema kwamba historia yake, alikuwa chizi takriban miezi 3, akawa anapoteza fahamu mpaka muda wa swala. Akawa ameleta mtindo, anapotoka nyumbani kwake hapiti mlangoni, anapasua bati, anatokea juu, anarudia juu, miezi 3. Ana majini, mimi nadhani sisi bahati mbaya hatuoni majini, lakini anaweza kufika hata milioni. Anasema siku ya kwanza anapewa utume, ndege ya almasi ilipake nyumbani kwangu, ndege ya almasi, sio Imareti, sio Egypt Air, ya almasi. Mtume Muhammad hajapanda hiyo. Akachukuliwa akapelekwa katika msitu mkubwa, amesindikizwa na viumbe wa ajabu majini. Kabla hajafika mbali katika kueleza mambo yake, mmoja katika sisi alikuwa na simu mbili, kazima simu moja, simu ya pili kasahau. Binadamu anaghafilika, lakini tunasema kwamba kughafilika kwake Allah alitaka kutuonyesha mambo. Fa'tabiru ya ulil absar. Simu ya mmoja wetu ikaita kwenye hadhara, tumekaa msikitini duara tunasikiliza namna anavyojieleza. Simu ilipoita tu, Sheikh alipiga kelele, alipeleka kichwa kulia na kushoto, akapiga kelele kama mbuzi anayechinjwa, alafu akadondoka kinyuma nyume kama karushwa, akapoteza fahamu zaidi ya masaa 2.5 au 3. Alipopoteza fahamu tu, wanafunzi wake wote wakapandisha mashetani. Hatimaye mmoja akanipiga ngumi ya nyuma, mimi nikabidi nisimame na Allahu Akbar, kwamba sijui ilikuwaje mpaka nikasimama, nikajikuta niko juu tu. Nikaacha vitabu vyangu na wenzangu watakukabwa, tukatoka nje, wakawa wanaomba Yesu, Maria, Sparero, Taurati, Salawati, Sabihisma, Watini, Yasini, hata ijulikani maneno wanayoomba. Wamemkamata mwili mzima, wanamfanyia kama ni maombi. Saa 7 ndo mzee anazinduka.
Waislamu msicheke, haya maneno mazito ni ya kusikitika.
Baada ya swala sisi tukasema hatuondoki popote mpaka tuweze kuzungumza naye mzee. Lakini mimi tayari nishakuwa na wasiwasi, anaweza kafikiri tumefanya maksudi kuwasha simu au tumepigiana kumharibia kikao chake. Sidhani kama raundi ya pili atakubali kuzungumza na sisi. Lakini bado kumbe anataka kuzungumza na sisi raundi ya pili. Akaanza tena kujieleza. Imefika sehemu anasema yeye ameongea na Mungu live.
Astaghfirullah.
Imefika sehemu anasema ameletewa mitume wote, hakuna mtume mrefu mnene kapanda juu kama Musa. Yeye amemwona mpaka Musa. Mtume mwenyewe hajaona mitume mpaka alipopelekwa Mi'raj. Anasema amesimama akamfikia Musa kwenye goti lake. Yani yeye urefu wake sawa na kuanzia unyayo wa Musa mpaka goti la Musa. Musa yuko juu zaidi. Kawasalisha baadhi ya masahaba. Ndivyo alivyopewa utume. Lakini ndugu zangu, Mtaona mkanda huyu bwana nadhani anazo mikanda. Sisi tumekwenda na vitabu rundo nzima, yani tumekwenda na nyundo, kumbe tunayepigana naye ni mbu. Toa utakapotoa hadithi za Mtume, aya za Qur'ani, yeye akubali. Ukimpa aya akwambia nataka tafsiri ya Ibn Abbas. Ibn Abbas katafsiri vipi hiyo aya? Ukimwomba yeye aya juu ya jambo analolidai, anakwambia aya ya kwanza Suratul Baqara, tunafungua alif lam mim, manake nini? Someni nyinyi mashekhe wa mjini, anatuambia alif lam mim. Tuangalie Abdul Faris kasemaje? Asema hizi herufi zilizokuwa fupi fupi Allah anajua maana yake. Alikuwa na challenge wa Arabu Makuraish, walikuwa mabingwa wa lugha, kuonyesha kwamba haya maneno sio ya Muhammad, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anasema Allahu a'lam bimuradihi. Wanawachuoni wote wameshindwa, sema yeye anajua tafsiri yake. Alif lam mim, alif ni Allah na lam ni la ilaha illa Allah na mim ni Muhammad Rasulullah. Tafsiri imeishia hapo. Ndugu Waislamu, imefika sehemu na sisi tumeamua kuweka vitabu pembeni, tukawa tunazungumza naye kwa kutumia akili kama anavyozungumza yeye. Lakini tulishakata tamaa kwamba huyu hatakubali haya tunayomwambia, lakini tulikuwa tunawalenga wale waliomzunguka. Ukiona kama huna subira mkanda, unaweza kusema hata mashekhe wenyewe wapuzi hawa, yaani huyu jamaa anakufuru hivi nao wamekaa wanaangalia tu. Lakini sisi tulikuwa tunawalenga waumini, na hatimaye vijana kama watatu wanatuuliza baada ya kutoka nje, mnapatikana wapi? Tunataka tuje kwenu kusoma. Tayari walishaona kwamba haki kidogo tunaweza tukawa nayo sisi. Kwa ndugu Waislamu, kiufupi kwamba sote tunatakiwa kufikisha da'wa, kwa sababu umma sasa hivi kila jambo baya sasa hivi mtu akitaka kulileta analeta katika umma wa Kiislamu. Na kuna mtu amenipa taarifa Tanga pia kuna mtu anadai yeye ni nabii, lakini mimi nikasema kwamba wache waendelee kutokea hao. Kutokea kwa hawa ni dalili tosha kama Muhammad ibn Abdullah ni nabiyun wa rasul dhu mu'jiza, ni nabii aliyopewa miujiza za hali ya juu, liannahu katika hadithi zake ameshatabiri kwamba kiyama haitosimama hata yatia 30 kadhabuna min ummati kullu wahidin yaz'amu annahu nabiyyun wa ana khatamun anbiya. Haitosimama kiyama mpaka waongo 30 wajitokeze, tena wote katika umati wangu, kila mmoja atadai kwamba yeye ni nabii, wakati mimi Muhammad ni nabii wa mwisho. Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu, tushikamane na dini ya Allah, tusome darsa mbalimbali, tusomeshe watoto wetu, kwa sababu huko tunakoelekea akhiru zamani yatatokea mengi ambayo ni ajabu kabisa, ili watoto wetu na kizazi chetu kisiweze kupotea. Na mpaka hapa sina budi kuwashukuru mashekhe na viongozi wa msikiti huu kwa kunipa fursa hii ili niweze kuzungumza na Waislamu wenzangu. As'alullah al-aliy al-azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.